Je, pengine unaona huenda iwapo kuna kutawahi fika wakati ambapo tutakuwekwa na papa kutoka humu nchini Kenya?
Hilo kwa nchini ya Kenya lazima kwanza awe kardinali. Kardinali wetu yupo, lakini kulingana na umri wake na uzee wake na labda sijui, lakini kwa sasa tuna kardinali aliyestaafu kama askofu mkuu, na kama anakwenda wataitwa kushiriki. Lakini pia lazima mtu awe na afya nzuri walau. Sisemi ana mbaya, lakini uzee na nini, miaka yaenda. Lakini sisi wajua, lengo letu si rangi ya fulani. Huyu imagine ndiye alikuwa papa wa kwanza wa nchi ya Argentina kule kwao, ni wa kwanza. Tumekuwa na makardinali wengine au wa kutoka, aliyetangulia alikuwa ni wa kutoka Ujerumani, na sasa anaweza toka nchi yoyote kule, kwa sababu lengo ni kwamba si atoke mahali fulani. Of course ubinadamu wetu tunaoingiza kama ule wa siasa, kakangu, dadangu. Sasa pale kuna uwazi mwingi sana ambapo mnajaribu kuchagua mtu ambaye ataweza kustahimili. Si kazi ambayo ni rahisi na si cheo cha eti ni, it's a lot of work, ni kazi nyingi sana kutafakari, kufikiri na kushirikishana watu wa dunia nzima wenye matatizo mbalimbali kama tunayo sasa duniani, na ambaye anaweza kufanya maamuzi pamoja na wenzake katika namna ya ushauriano.
Ukimlinganisha na wale watangulizi wake, Papa Francis alikuwa papa wa aina gani?
Kwa ujumla, yeye alikuwa ni papa ambaye ni very down to earth, simple, down to earth, mpenda watu. Si kwamba wengine hawakupenda watu, ukaribu wake hata kubadilisha mahali pa makao. Alikuwa kule Roma kuna nyumba kubwa sana ile St. Peter, mahali pa kuishi. Aliamua kushuka kwenye nyumba hiyo kubwa kuja nyumba ndogo, na pale tulipoenda mkutano tuliishi na yeye, tunakula breakfast na yeye, lunch na yeye na kila kitu. Alikuwa karibu sana na watu na wale refugees wa Roma wengi wao walimwenzi sana kwa sababu aliwatetea na watu wapawe chakula, wapewe malazi, wapewe mahali pa kulala. Is a very special for the needy and the poor, for the oppressed, ambao ndio kitu ambacho kinatambulisha uongozi ni uwe namna gani.